Zanzibar. Tishio la ajira wafanyakazi 350 na baadhi ya watu kuendelea kutia moto mashamba ya miwa Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kitendo hicho cha hujuma kinaweza kusababisha uongozi wa kiwanda cha sukari Mahonda kuwa na mawazo ya kufikiria kuzuia ajira mpya 450 za wafanyakazi wa kiwanda hicho katika malengo yake baada ya kukamilika kwa matengenezo makubwa na kuanza tena uzalishaji wa sukari. Tujiunge na Othman Khamisi.
They will be deprived of employment for 50, even 20 days. If the employment it is.
Meneja wa mradi wa kiwanda cha sukari Mahonda Bwana Tushar Mehta alisema hayo wakati akimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliyefika kuangalia hasara iliyosababishwa na moto uliotiwa kwa mara nyingine tena na watu wasiojulikana ndani ya shamba la miwa katika kipindi cha siku 5 baada ya tukio kama hilo la tarehe 30 mwezi uliopita.
Kama 200 metric tons of sugar.
Bwana Tushar amesema moto huo umetiwa katikati ya shamba la miwa jana jioni na wahalifu wenye dhamira ya makusudi ya kutoa usumbufu na kizuizi kwa wananchi na vikosi vya ulinzi katika harakati za kukabiliana na moto huo. Amesema eka zipata tani 200 za sukari na lita 2300 za spiriti zilizokuwa zizalishwa kutokana na miwa hiyo Marekani 200,200 sawa na shilingi milioni 494 za Kitanzania. Hadi sasa eka zipatazo 200 zimeteketea kwa moto kwenye matukio yote mawili katika kipindi cha siku 5 zilizopita na kusababisha hasara ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 1.1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Akiupa pole uongozi wa kiwanda cha sukari Mahonda kutokana na hasara ya mashamba iliyosababishwa na moto huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kwamba hujuma hiyo ya makusudi haitakii neema Zanzibar katika harakati zake za kustawisha uchumi wake.
Na ningewaomba sana jeshi la polisi wajitahidi sana sasa kufanya upelelezi kuwakamata wanaohusika na kuwapeleka mbele ya vyombo vya sheria. Kama sivyo tutakuwa tunaleta wawekezaji wanasaidia, wanaokoa mashamba haya ambayo zamani yalikuwa hayafanyi kazi. Kiwanda kile ambacho kipo sasa hivi, kiwanda tunakiona namna gani kinavipanuka, lakini bado wenzetu wengine wanafikiria kuna kitu cha maana kinachofanyika.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alifahamisha kwamba juhudi za makusudi za serikali kuu katika kukifufua tena kiwanda cha sukari na manukato Mahonda baada ya kusita kwa miaka kadhaa zililenga kuimarisha uchumi kupitia sekta ya viwanda sambamba na kupanua soko la ajira kwa vijana. Balozi Seif aliueleza uongozi wa kiwanda cha sukari Mahonda, serikali kuu inaangalia mpango utakaowezesha vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kusaidia ulinzi kwenye mashamba hayo ili kulinda hujuma zinazoonekana kushamiri siku hadi siku. Hilo ni tukio la sita la hujuma za moto kwenye mashamba ya miwa ya kiwanda cha sukari Mahonda tokea kianze tena uzalishaji wa sukari na spiriti mapema mwaka uliopita 2015. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.